WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive ni nguvu ya mwanamke. WanawakeLive ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha leo ambapo leo tunamalizia kabisa kipindi cha Bwana Mustafa ambaye amekuwa hapa siku chache zilizopita. Bwana Mustafa alikuja kwa ajili ya kumlalamikia mke wake. Amekuwa akimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, vitendo vya kumrudisha nyuma kimaendeleo, vitendo vya wizi dhidi ya maendeleo katika familia yake. Sasa kwa wale ambao pengine hawakuona kipindi hiki, hebu turudie kidogo kuweza kukumbuka ni madai yapi ambayo yalimleta Mustafa hapa ndani ya Joyce Kiria WanawakeLive. Mustafa, kwanza kabisa sehemu ambayo ningependa utolee ufafanuzi vizuri ni sehemu ambayo unasema mke wako ile tabia alikuwa hajaiacha, na kadri ambavyo mlikuwa mnazidi kufanya mauzo na kufanya biashara na mikopo ya benki mkapata, lakini bado mlikuwa duka linaporomoka, linafilisika.
Ndio. Ndio. Linaporomoka.
Sasa ukawa unamuhisi kwamba mke wako ndiye anayerudisha nyuma.
Linaporomoka.
Yaani hapo bado hujapatolea ufafanuzi vizuri tuelewe. Je, mke wako ndio alikuwa anachukua anachota hizo hela au ni nini?
Baadaye tulifikia stage ambapo yeye mwenyewe alianza kuniambia. Ananiambia bwana, tukinunua mzigo wa milioni 4 tunakuja tukapata tu milioni 2. Mimi nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu sisi biashara si kubwa paka kwenye soda na wapi, labda pengine tumenunulia soda pengine hivi na hivi. Yeye mwenyewe alianza kujishuku kuniambia, ukinunua mzigo labda wa milioni 4 tukiuza tunaana tunashindwa kununua, lakini ni kitu ambacho mimi kwangu kilikuwa hakipo. Yeye alianza kuniambia yeye. Umeshanielewa? Baada ya hapo tuliendelea. Mimi kwa sababu mimi najua mahesabu na matumizi ninayotumia, najua kwa siku labda tunatumia 30, lakini duka linaingiza labda 200,000 faida. Kama tunatoa matumizi labda 30 au 20 pamoja na wafanyakazi na kila kitu, lakini mimi kwenye kichwa changu nahisi duka bado linaendelea. Umeshanielewa vizuri tu. Umeshanielewa? Baada ya muda tuliendelea, baada akatokea kakake mgonjwa ambaye huyo kakake alikuwa Handeni. Sasa katika mchango ule katika familia, na mimi nikasema ngoja na mimi niende nikamuone. Umeshanielewa? Kwa hiyo nilijifanya kujaza maji store kwenye soda. Nilijaza soda nikanunua vitu vingi nikiwa na huyo kakake ambaye yupo. Sasa hivi hata kama yupo Moshi sasa hivi. Umeshanielewa? Ni baada ya hapo mimi nilisafiri nikamwacha mke wangu ameenda. Baada ya kurudi, baada ya wiki moja hivi kama na siku tatu hivi nikurudi, nilikuja kukuta vitu vyote hakuna, kreti zote ziko empty, hakuna sembe, hakuna vitu vyote vya chini, vyote vimeisha. Kama kawaida kwenye duka vitu vya juu vile hivi havina thamani sana kuuza kama vile vya chini, sukari, mafuta, nini na nini, vyote hamna. Umeshanielewa? Nilipomuuliza mke wangu aliniambia hajui hela zimeenda wapi, afa analia, eti ananiambia eti hajui zimeenda wapi. Zote ameuza hela zote tumemkabidhi yeye. Umeshanielewa? Mimi sasa nikiwa katika kwa harakati hizo watu wanakuja.
Kwa hiyo alikuwa na kijana pale dukani.
Alikuwa na kijana ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ambayo ni mtoto kaka yake mkubwa tu.
Kwa hiyo kijana anasema wameuza hela anazo mama.
Amemkabidhi yeye.
Mama anasema hana hela na analia.
Kumuuliza anasema sina hata shilingi. Tunamuuliza hela zimeenda pia anasema hajui. Duka limevunjwa halijavunjwa. Sasa mimi katika harakati za kumfuata watu wanataka hela zao. Ina maana kama ameuza sembe zile kuna hela ambazo nataka labda umpe milioni 1.5 huyu na milioni 1.5 ili waweze kuleta tena sembe nyingine. Au nipate hela niende nikatafutilie mafuta, sukari nilete. Yeye anasema hela hana. Yeye analia. Yeye anasema tu hela hana. Sasa anauliza hela zimeenda wapi hasemi. Umeshanielewa? Nimeita jirani pale kuja kuuliza, akasema sasa huyu baba alikuwa wiki mbili hakuna hata wafanyabiashara waliokuwa wanakuja ananiambia huyu baba hayupo na atakuja kuwalipa. Alikataa katu. Umeshanielewa? Baada ya kukataa katu nikabidi nimuite mamake huyo mdogo aje. Mamake mdogo pia alisikitika sana, akasema duka kama hili hela zimeenda wapi? Kwa dakika 5 duka lijavunjwa lijafanya nini? Hawa amempa huyo fulani na hivi na hivi. Umeshanielewa? Tukawa tuko pale katika huyo dada ambaye alikuwa anakuja kulala hapo, huyo anaitwa yeye alikuwa analala pale, huyo mfanyabiashara alikuwa anafanya naye.
Amempa nani sasa? Kuna mtu mnamhisi?
Umeshanielewa?
Kwa hiyo alikuwa na biashara zake za pembeni anafanya na mtu mwingine.
Za pembeni. Anauza na huyo dada, yani kuanzia huko Moshi mpaka huku. Na huyo dada tulivyokuja Dar es Salaam naye akawa anakuja kulala pale.
Umeshanielewa?
Yaani dada alikuwa anaishi Moshi. Huyo dada ambaye ni rafiki ya mke wako alikuwa anaishi kule.
Anaishi Moshi lakini anakuja kuchukua mzigo duka lake liko pale Kiboriloni. Duka lake pale liko pale Kiboriloni la jumla la mapazia. Sasa tulivyohamia Dar es Salaam akawa akija kuchukua mzigo anakuja analala pale kwetu sisi kwa sababu naye alikuwa anafanya naye biashara tangu mwanzo huko Moshi.
Nyumbani. Ni watu ambao wanafanya biashara pamoja.
Alikuwa anafanya naye kuanzia kwa mwanzo.
Lakini alikuwa akushirikishi.
Alikuwa ni shirikishi.
Mke wako alikuwa akwambii.
Hanishirikishi biashara zake za pembeni. Sasa nilivyomuuliza huyo kaka yake ambaye alikuwa anafanya kazi kwangu akasema hela zote atakuwa amepewa huyo. Kwa sababu alikuja kulala hapa siku tatu akaondoka. Kwa hiyo atakuwa haya amepewa kwa sababu yeye si ndio anafanya naye biashara. Kwanza mchango yeye alikataa akasema sijampa. Huyo mamake mdogo alikuwa bado hajahamia kule, lakini wao pia walikuwa wanakuja kuchukua mzigo na kwenda. Wakasema ngoja tutakuchunguzia. Umeshanielewa? Baada ya muda huyo mke wake alichunguza akasema tumechunguza, mimi tukiwa na huyu mwenzangu kufanya biashara tumehakikisha huyu ameshusha mapazia mengi karibu fuso nzima. Hizo hela atakuwa amepata wapi? Atakuwa ni amezipewa hizo hela. Umeshanielewa? Basi katika kufuatilia ile duka baada ya kuvunja, mimi nilikamatwa kupelekwa mahakamani, kwenda mahakamani ile kwa huyo mama mmoja alikuwa anadai milioni 3.5, alikuja kunikamata akasema hawa watakuwa wanakudanganya kwa sababu kama umemletea sembe na wameuza zikaisha, labda wao wanakudanganya, labda wameenda kununua nyumba yako akajenga nini, wanakudanganya.
Ulikamatwa?
Kwa hiyo watu wakamshawishi mkamate huyo baba umweke ndani. Nikamatwa nikapelekwa ndani Magomeni pale, ndo nikaja nikakiwa mzamana na huyu ndugu yake huyu ameamua mtoto shangazi yake ndio shikia kwake. Wakanitolea mzamana nikatoka, nikawa sasa na kesi mahakamani. Sasa mchango kuulizwa hataki kitu chochote kusema. Umeshanielewa? Hana ushirikiano wote wa kujulisha kwa hichi kitu kimetokea, watu wengi wamejaa, mwenye nyumba kila nani, lakini hayupo kabisa kwenye ushirikiano. Yaani ananiambia
Kitu gani sasa? Kushirikiana kwenye nini?
ushirikiano kwa mfano wale watu wanapokuja, kwa nini atoe mchango aseme labda ile zimeenda wapi wala nini, ananiambia mimi naondoka. Mimi sitaki kukaa hapa, mimi naondoka.
Anaondoka anaenda wapi?
Anaenda nyumbani.
Anarudi kwao.
Mimi naondoka naenda nyumbani kwetu. Sasa hela zionekani na imekashakamatwa, yeye bado hakuonyesha ushirikiano kusema labda hata hela amempa nani.
Baada ya hela hazionekani. Ulivyokamatwa? Hakukutoa?
Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote, unaona? Baada ya kwenda mahakamani, nimeenda mahakamani, kesi ile ndio ikawa inapiga sasa tarehe, hapo ndio nimeanza kuyumba.
Naomba nikukaribishe kwa dakika moja tu au mbili kwa ajili ya kutuambia mwisho wa siku ulikuwa unatakaje. Ukishakuja hapa kwenye kipindi ukazungumza sawa, lakini ulikuwa unataka nini kitokee baada ya hiki kipindi?
Ndugu, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi ni kitu ambacho nilichokuwa nataka kitokee katika mambo mengi tumeyaona katika familia. Watu wengi wananyanyasika, hasa wanawake kukatwa mikono, wengine kukatwa miguu, lakini tumekuja kuona sio wanawake tu, pia na wanaume. Kwa mfano kama mimi, ukatili kama huyu mwanamke anayenifanyia ni ukatili ambao haufai katika binadamu afanyiwe. Lakini mimi nimeweza kuvumilia, lakini kama ningechukua sheria, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wananiambia kwa mkate kichwa, mkate mkono.
Kwa hiyo ngoja hapo hebu malizie.
Kuna watu wakati wa matatizo walikuwa wanatokea wengi walikuwa wanakuambia labda mkate kichwa, chukua panga mkate kichwa.
Watu wanakushauri.
Lakini mkate kichwa, matatizo kama hayo utapata shida sana, mkate kichwa au fanya hivi au mfanye hivi. Lakini mimi katika kuangalia katika kipindi hichi nimeona kweli watu wengi wamebaki, watoto wamebaki yatima, hawana mtu yoyote, ndio hawana mtu wa kuweza kuwasaidia. Kwa sababu unakuta kama mama amekatwa mguu, baba labda ameenda kufungwa, au mtu mwingine kama ameumua mtu kwa ajili ya hela ameweza kuenda kumfunga. Lakini ndio mimi nilikuwa naomba kuwa nimekuja hapa ili niweze kupata suluhisho, angalau familia yangu iweze kukaa vizuri na waweze kusoma, angalau kama huyo mwanamke kwa hela kuna mahali amezificha, labda wazazi wakae wamueleze ili niweze kujua nini kinachoendelea mpaka hadi sasa hivi.
Mtazamaji, baada ya Mustafa kufika katika kipindi na kuzungumza hayo ambayo umeweza kuyasikia, ambayo leo tumerudia baadhi kutokana na muda wa kipindi, wengi waliweza kuguswa. Na wewe kama mdau wa kipindi hiki, kwa namna moja au nyingine uliona ya kwamba kuna haja kabisa ya kipindi cha Joyce Kiria Wanawake Live kumsaidia Bwana Mustafa ili aweze kupata haki zake, lakini vile vile kuweza kukomesha tabia hizi chafu kwa baadhi ya wanawake ambao wako katika jamii yetu, ambao wanarudisha nyuma maendeleo ya familia zao. Kwa hiyo kuna ambao walituma maoni yao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Geoffrey Nzanga yeye anasema huyu mwanaume sio mzima, haiwezekani visa vyote hivyo, bado anasema ni mke wake, hafai hata kwa bure. Sasa sijui hafai mke wake, lakini tuendelee. Finance naye akasema huyo mwanamke akili yake sio nzuri na huyo mwanaume pole zake. Flori yeye akasema kwanza dada Joyce pole na kazi za jamii. Mimi napenda kumpa pole sana huyo baba kwa sababu ana uchungu sana na mali zake na amezipata kwa shida, na kama ingewezekana huyo mama achukuliwe hatua kwa kosa la wizi na hafai katika wanawake wa kisasa, bado yuko nyuma sana ya maendeleo. Haya, Maria Kimaro naye akasema huyo sio mzima kabisa, maana kwa dunia sasa ilivyo huyo baba aachane naye, maadamu watoto ni wakubwa wanaweza kujitegemea wenyewe, yeye aanze tena maisha upya na watoto wake tu Huyo mwanamke hamfai kabisa. Wanawake wa Kichaga wanapenda maendeleo, yeye ni wa wapi? Au ana pepo? Haya, Maria Kimario, ujumbe wako ni mzuri lakini hizo swaga jamani punguzeni. Haya, Maria Kitenge anasema nampa pole sana huyo baba na pia nampongeza kwa kuendelea kupigania familia yake especially watoto. Ningemshauri aweze achana na huyo mama mwanamke kabisa, aanze maisha mapya na watoto wake, kozi akiendelea naye yatakuwa yale yale, kozi hata familia ipo kumtetea zaidi huyo mama. Huyo baba achane na huyo mama, ajipange upya na aishi kwa ajili ya watoto. Kila mtu kwa kweli kwenye kipindi hiki niseme tu kwamba alikuwa anashangaa na alikuwa anampa pole sana yule baba. Kwa hiyo kiufupi ilibidi sasa tuweze kumtafuta mama, na kwa wewe ambaye hukubahatika kuangalia kipindi ambacho tulizungumza na mwanamke au mama mke wa Mustafa, hebu rudia kidogo tu sehemu ya mazungumzo hayo ili uweze kuona mama naye kwa upande wake alijibu nini.
Sisi tumeoana mwaka wa 90. 90 nilimkuta na rumu yake moja, tumekaa kwenye rumu moja. Nimezaa mtoto wangu wa kwanza. Alikuwa na kibanda chake cha rumu 3, lakini akawa hajahamia kwenye kibanda chake. Lakini kakaa kwa mama mkwe mpaka amefika kama miaka 2 hivi, tukahamia kwetu. Ni kibanda chetu cha udongo cha rumu 3. Hatuna chochote, tuna vitu vya jikunja na nini. Bahati nzuri tukajaliwa, tukaanza biashara zetu, tukajenga nyumba yetu. Nyumba kubwa tu tumejenga Moshi. Baada ya kujenga nyumba zetu, tumekaa, tukaendelea na biashara. Yeye akawa na biashara zake za magari. Fanya biashara za magari na kwenda kazini, alikuwa ameajiriwa kwa Muhindi. Sasa alivyokuwa anafanya biashara zile, kwa sababu mimi kipato tumeanza wote, japo nilimkuta ndio anacho kidogo, lakini kikubwa tumeanza naye. Sijui kwa alikuwa na kipato gani, lakini nilivyokuwa naye tunajua tumefanya hivi, tumefanya hivi. Kaanza biashara za magari, mimi nikawa zile biashara sikuzipenda za magari, sababu muda wake ni mchache. Anaenda kazini asubuhi, anarudi usiku. Magari amenunua 10 sijui na 2, ilikuwa 13 hivi. Muda wa kuyasimamia hana. Nikawa namshauri, namwambia biashara ya magari sio nzuri, hujui chuma chochote wewe, ni kama umenunulia tu watu. Kaeka meneja, meneja ndo anakula hela zake, wafanyakazi ndo wanakula hela, anaambiwa walete kwa wiki sijui shilingi ngapi, hawaleti. Nikawa namkataza biashara ya magari, lakini hakutaka kunielewa. Ameendelea na magari, nikamwambia afadhali tununue viwanja. Na ndugu zangu Dar es Salaam huko wananiambia mama, hizo biashara za magari hazifai, nunueni viwanja, jengeni, kodisheni, napata riziki yenu hata mkiwa nyumbani huko huko. Mamangu anakubali vizuri. Nenda Dar es Salaam, anakupa Dar es Salaam yenyewe sijui. Nenda Dar es Salaam anakupa nauli, unakuja, unatafuta kiwanja, mnapata. Ukirudi nyumbani ugomvi.
Ilikuwaje mkaanza kwanza kuja
Tulikuwa tu tuna ndugu, labda ukija tu unajua kusalimia wanaondoka. Unakuja kusalimia wanaondoka. Sasa wakawa wanatushauri kwa sababu biashara ya magari sio nzuri, tafuteni viwanja, jengeni, kodisheni, na kuwa ni kitu kizuri, akihamisishi kila siku kinapanda bei. Lakini mwenzangu akawa hakuelewi. Anakuelewa sasa hivi, baadaye hataki. Anakupa nauli vizuri, mnaagana vizuri, mnakuja Dar es Salaam, mnatafuta kiwanja, unamaliza. Bwana, tumepata kiwanja sehemu fulani, bei fulani. Ukifika nyumbani sawa, ngoja basi mama Madi aje achukue hela. Ukifika nyumbani amegeuka, hataki tena.
Na kiwanja hujalipia bado?
Sijalipia, sina hela, hela si yeye anazo. Na hela nilikuwa nazo kweli, hela nilikuwa na ananipa hela zake, napeleka benki kila siku jioni anakuta slipi zake ziko hapo. Kila akiacha asubuhi peleka kiasi hichi benki, unapeleka, ukija anazikuta nani yake hapo. Sasa tatizo, alianza ushirikina. Umeona? Alianza ushirikina mbaya mno. Akawa hakitoka kazini kwenda kwa waganga wake. Kwenda kwa waganga wake kutwa usiku mzima mpaka saa 8 usiku. Akija huko anakuambia nimeambiwa wewe mwizi. Tatizo kubwa mimi na yeye, ushirikina na kuniita mwizi. Hela tumejaliwa tumepata, watoto tunao, lakini alikuja kujiingiza kwenye mambo ya ushirikina.
Yale mambo nikawa mimi siyapendi, na naelewa mpaka sasa hivi siyapendi. Kila akinihusisha mimi nikawa siyataki. Kila akinihusisha mimi nikawa siyataki. Basi wale watu wamemshika kweli kweli muda mrefu. Ndio hana mamlaka tena na hela yake. Kila kukikucha yeye na yeye huko. Kila pakikucha yeye na yeye huko. Akawa hela hapo ndani hawezi kuitumia bila masharti, ina masharti yake. Kwenda kwanza huko ndo aje atumie hela yake. Na nikawa namuuza kila siku, hela ni yako. Kila kitu huyo mtu amekukuta nacho. Leo hii unamsujia huyo mtu hivyo kwa nini? Hicho kitu mimi sikipendi. Ugomvi wetu ukawa ndio hivyo kila siku. Tunafanya biashara tunapata hasara. Hatujui tunapata hasara kivipi. Lakini anakuambia wewe ndo mwizi. Nimetoka kwa mganga, ameniambia wewe ndo mwizi. Nikamwambia sawa, kama mganga anaweza kuniangalia mimi akaniambia mimi ni mwizi, ana uwezo pia wa kunifunga niache kuiba. Ana uwezo kama nimekuletea wewe Joyce, ana uwezo wa kwenda kuchukua pale kwa Joyce mguu kwa mguu. Mara una biashara Arusha, mara una biashara wapi. Tumekaa vikao kweli kabla baba zetu hawajafa, baba yangu marehemu na baba yake marehemu na mama yake marehemu. Tumekaa vikao sana. Tumekaa kikao cha kwanza. Akaambiwa una ushahidi wa kwenda kufuatilia haya mambo huko Arusha wapi wapi. Akifika hapo mambo yameisha, hamna ushahidi. Na ushahidi ulikuwa ni mzuri, ulikuwa ni shemeji yangu amemuoa mdogo wangu. Ndo alimwambia na duka Arusha. Nikamwambia huyo ni shemeji yangu na nina uwezo mzuri sana kukuonyesha hilo duka liko wapi, ukafuatilie mali zako. Lakini ilifika hapo ikashindikana. Sasa kitu kinashindana mimi na mume wangu ni maneno ya uongo, ushirikina, hataki kusikiza unaofanya wewe. Anataka ajipangie yeye. Tumepata matatizo sana Moshi. Anajipa matumaini, wanavyompa matumaini, huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuingiliwa kitu chochote, lakini tulikuja kuingiliwa saa 4. Yeye anakuja kila siku saa 9 usiku, saa 10 usiku atoka kwa waganga wake. Lakini wanampa matumaini huwezi kuingiliwa na kitu chochote. Lakini siku hiyo tumevamiwa saa 4. Mlango iko wazi hivyo, hatujafunga, hatujafanya, ndio tumeingia. Tulikuwa tuna biashara nani? Tulikuwa tuna biashara kwa Mtei. Tulikuwa tuna kiduka cha jumla kiko huko. Na biashara zake za magari na duka tulikuwa tunayo. Tumetoka dukani vizuri, kulikuwa na kiduka kingine nani kijijini hapo. Kana msubiri mtoto wetu wa kazi afunge, tumefunga saa 3, saa 4 tumeingia nyumbani, tumevamiwa. Tumevamiwa, yeye aliumia sana, yeye alikatwa mapanga matatu kichwani akalazwa KCMC. Baada ya hapo ndio kukurupuka sasa. Ule mji akawa hakuupenda tena. Na mimi siku nyingi nishamwambia, unajua yeye ni mzaliwa hapa. Mimi tuko yani kama hapo na hapo njiani kwetu na nilikoolewa sio mbali. Kwa kila mtu anatuelewa. Wewe muda wote umefanya biashara na watu wanakuelewa, na alikuwa ni mtu mtoaji sana. Mtoaji sana, kila mtu mwenye shida yake anakuja anasaidiwa, kila mtu mwenye shida anakuja anasaidiwa. Lakini tumekuja kupata matatizo, hamna mtu yote alitusaidia. Akasema ni mpaka familia yake mpaka leo mpaka kesho. Sababu alikuwa anachukua mpaka ndo familia yake yote anaipeleka kwa waganga. Familia yake haijafanikiwa kitu chochote. Mpaka leo inamlaani. Wakishakunywa pombe zao kwa baa, wanasema ametuchukua msekule kwa ajili ya pesa zake. Kwa hiyo sisi tukupata matatizo, tulipata maneno mengi ya kashfa. Tukaambiwa kwa ajili ya hela za majini, hela sijui za nini, akakurupuka. Moshi akawa hakupataka. Sijui 2006 ile ndo akahamia Dar es Salaam.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, baada ya kuweza kumsikia huyo mama, na kwa wale ambao walibahatika kufuatilia hiki kipindi wiki iliyopita wakakiona chote, basi maoni ambayo yalimiminika kwetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na simu za mkononi. Juliana Andrea yeye alisema, Joyce, mimi ni mwanamke lakini simuungi mkono huyo mama. Kwanza ni mama anayeonekana ana matatizo mengi sana ndani ya nyumba yake. Ukitaka kujua hili, mtazame alivyoanza kuongea kabla hajajua msimamo wako kuwa unamtetea yeye. Alikuwa muoga kwani alijua fika kuwa yeye ni mwenye makosa, lakini ulipoonyesha kuwa upo upande wake, alianza kuonyesha makucha. Namuonea huruma sana huyo baba. Kwanza kisaikolojia kaathirika sana, kwani hata mazungumzo yake saa nyingine Anayachanganya. Ni baba mwenye bidii ya kutafuta maisha, lakini hakupata mwanamke mwenye akili. Huyo mama ni gaidi. Alipaswa kufanya hayo kwa kumshirikisha mumewe ili asiathiri vitu vingine vya msingi kama elimu kwa watoto. Hukumtendea haki huyo baba. Deusi Shirima yeye amesema kwamba nilibahatika kufuatilia mwanzo mwisho. Dada Joyce, kuna mahali jana ulipotea baada ya kuonyesha ushirikiano kwa yule mama badala ya kukaa kati, na swali kubwa ulilopaswa kumhoji yule mama na atoe maelezo ya kutakata kwa nini aweze kujenga nyumba kimya kimya bila familia kujua, ili hali ni mama wa nyumbani na hakuwa na chochote cha kufanya, na wakati huo watoto wanarudishwa shule, na ilikuwaje aweze kucheza mchezo mbaya wa kujaribu kuidhulumu ardhi kwa mchezo mchafu wa dhamana. Pamoja na hayo, nashukuru kuwapatanisha na ningetamani baada ya muda urejee pale tujue maisha yameendeleaje. Kwa upande wa Farida Magoti, yeye akasema kwa mtazamo wangu ni kweli dada Joy hujamtendea haki huyo baba, ulikuwa upande wa mwanamke sana, wakati ni kweli ana makosa. Huyo baba kimuonekano ni mpole, ila huyo mama ndo anamfundisha kusema sana. Pia katika ndoa zetu mwanamke hawezi jenga nyumba kwa siri alafu akasema ni ya familia. Si kweli. Huyo mama alikubali kuwa nyumba ni familia ili kukuridhisha dada yangu, lakini hana nia ya kuishi na mmewe. Angekuwa na nia nzuri na nyumba hiyo angemshirikisha toka kiwanja. Na mwanaume kama angekataa, hapo ndo angekuwa na ujasiri wa kujenga. Na pia katika jamii yetu hakuna mwanaume anayekubali kuishi nyumba aliyojenga mwanamke. Umejitahidi kuwaweka sawa, lakini huyo mama kwa muonekano anaonekana ni mkali kuliko mwanamme. Not fair. Nyambise Wandwi yeye anatuambia nini? Anasema Joyce, kabla kipindi hakijaisha, kwa haraka haraka nimegundua huyo mwanamke anatumia kisingizio cha mumewe kwenda kwa mganga ili kujihalalishia makosa yake. Hata kama anauza maandazi, haiwezekani ukajenga nyumba kwa siri bila mumewe kujua. Alitaka amalize kimya kimya, amkimbie mumewe. Aseme tu alikuwa anachota hela dukani na anaenda kujenga. Usiri ndani ya ndoa haujengi hata siku moja. Haya Nyambise, lakini wapo waliojenga jamani kwa kuuza maandazi. Kilichopo tufuatilie tujue, je, hayo maandazi yaliuzwa kwa muda gani mpaka yakafikia hatua ya kujenga? Lakini tukisema tu maandazi hayawezi kujenga, tutakuwa tunawaonea waliojenga kwa biashara hizi. Tunaendelea na message. Tunaye Nyabisi hapa huku Instagram. Yeye anasema mwanamke ni mwizi, hata kama aliiba kwa nia ya kujenga, lakini ukweli utabaki pale pale, ni mwizi. Amekiri mwenyewe, hela zilikuwa zinapotea, cha kujiuliza zinapoteaje? Hana jibu. Sikupenda alivyokuwa anamcheka mumewe kwa dharau. Alitaka kujenga fasta kwa wizi, amkimbie mumewe. Huyo mganga akamkatisha, ikabidi ajirudi nyumba ya familia. Kama alijua hilo, kwa nini alikuwa anajenga kwa siri? Maulidi 222 ndio jina lake lilivyoandikwa hivyo. Anasema nimempendaje huyo mama, kwani hana makuu, amekubali nyumba iwe ya watoto bila kipingamizi chochote. Alafu nilianza kumchukia huyo mwanamke kabla sijasikia stori yake, lakini ni mtu mwenye kupenda familia, angekuwa mwingine ashaondoka ndani ya ndoa. P Mujaya naye huyu anasema mambo yote hayo hayawezekani kabisa kama Mungu hayupo kati yao. Bila hivyo hakuna kitakachokuwa smooth kwa hao wanandoa. Pia ni fundisho kwa jamii, tujifunze. Betlicious Baby yeye anasema yani wanaume wengine dada yangu, mi naona kama hatimizi mahitaji ya nyumbani kwa familia yake na hela anazo, aibiwe tu. Na mwanamke si aibe akanunue makeup, haihusu hata kidogo. Aibe afanye mambo ya maana ya kuikomboa familia yake, maana mume naye ni mzigo tu. Amshua kama angekuwa anakea familia yake, mkewe asingeiba hata siku moja. Magi Moshi yeye anasema ukweli ni kwamba kuna wanawake wanapata wanaume wazuri na wenye kupenda kujituma, lakini hawaoni. Yaani Magi, hapo umeongea. Wanaume wengi wa siku hizi walio wengi ni mabomu balaa. Wanawake kilio chao kikubwa, wameachiwa watoto, Wanahangaika wenyewe, wanaume wanawatelekeza wanawake na familia zao, wanakimbia. Magi na kuunga mkono, na naomba nirudie tena huu mstari. Ukweli ni kwamba Magi anasema hivyo, kuna wanawake wanapata wanaume wazuri na wenye kupenda kujituma, lakini hawaoni. Yani hao wanawake hawaoni. Basi anaendelea kusema huyu mama abanwe, apewe kibano cha haja, atoe pesa ndio kila kitu kiendelee. Akilia msimuonee huruma, kwa maana kulia ndio ngao yake. Kaniudhi Magi huyo, anasema ameudhika kweli kweli. Jamani, message ni nyingi sana, lakini kwa kumalizia basi nimalizie na Dorothea Setembo ambaye amesema da, ni kweli, kumbe watu wengi mliona jinsi dada Joy alivyokuwa upande wa huyo mama. Ujue Mustafa yupo sahihi kukataa nyumba, huwezi jua labda huyo mama alisaidiana kujenga na mwanaume mwingine, alafu akija hamia hapo Mustafa atanyanyasika. Kwa hiyo ushauri wangu dada, simtetei huyo baba, ila kama nyumba kuuzwa iuzwe, wajenge tena, au waende kwa mwanasheria waandikiwe majina ya watoto. Huyo mama anaonekana ni muongo kabisa, huyo baba anatia huruma jamani. Walihangaika sana kutafuta, lakini yeye haambulii chochote. Hata hivyo amekuwa mvumilivu, ingekuwa mwingine angeshamfukuza tokea ile skendo ya mwanzo ya hela kupotea, bati anaendelea kumvumilia, lakini akawa anaendelea. Da, sometime na sisi wanawake ni wakatili. Haya jamani, nashukuru sana kwa message zenu na zimenitoa jasho kweli, na naomba mnisamee kwa sababu Wanawake Live, wanawake kwanza, lakini kweli kabisa sitetei wanawake wale ambao wanafanya mambo ambayo hayaendani. Kwa hiyo mnisamee, nilipitiwa tu, lakini sio intention yangu, na ndio maana tuliweza kupatanisha, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tujenge familia, sio kubomoa familia. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kutokana na hizi message zenu. Leo tunafanya kipindi hiki kama hitimisho. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sasa uweze kuona ya kwamba baada ya kurusha hivi vipindi viwili na maoni yenu ambayo mmeyatuma, sisi tulifanya nini. Karibu.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, karibu sana katika kipindi. Na hiki ni kipindi ambacho tunaendelea nacho kwa sababu maalum, kwa sababu yako wewe ambaye ni mdau wa kipindi. Ni kipindi ambacho kinahusiana na kile cha wiki iliyopita ambacho kilianza wiki ile kwa kumsikiliza Bwana Mustafa akimlalamikia mke wake kwa kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kuiba na kumrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa upande wetu sisi wiki iliyopita tulikuwa tumemaliza kipindi kwa kupatanisha wao, lakini vile vile nyumba iweze kurudi kwa upande wa familia, lakini Bwana Mustafa naye aweze kujua ni jinsi gani ataanza, lakini akili kichwani kwake. Kama kashajua mke wake ndio anamrudisha nyuma, afanye biashara akijua kwamba hela zake atazidhibiti kiasi kwa namna gani. Kwa hiyo tulivyoishia hapo, maoni yaliyokuja ndio yalituongoza au yametuongoza sisi kuweza kufanya hiki kipindi ambacho tunakifanya leo. Kabla hatujaanza, mi naomba niwashukuru sana wanaotuwezesha tuweze kuonana ndani ya East Africa TV. Kumbuka muda wa TV airtime ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo hawa unaowaona Tigo, QFL pamoja na watengenezaji wa Family Medicated Soap na Family Dent, wao ndio wanatupa jeuri hii. Bila wao Wanawake Live utaisikia kwenye bomba tu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, muendelee kusupport product zao.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, maoni ya wengi hayakuridhika kabisa na mazungumzo ya mke wa Mustafa ya kwamba eti uganga tu ndio sababu ya yeye kugombana na mume wake, na swala la wizi wa pesa halikujitokeza kabisa. Kwa hiyo swala la uganga wengi wakaona ni jambo la kawaida, watu wengi wanaenda kwa waganga, na yeye alichukua kama kisingizio cha yeye kujificha kwa waganga ili asiulizwe zaidi masuala ya pesa zilipotelea wapi. Kwa hiyo wewe kama mdau ukataka kujua zaidi. Sasa sisi tulipanga mambo kadhaa ya kufanya ili tuweze Bana zaidi huyu mama kama wewe ulivyokuwa umeelekeza. Jambo la kwanza ni kutathmini ile nyumba, kwa sababu wengi kama mlivyosikia wanadai kwamba maandazi hayawezi kujenga. Kwanza naweza nikatofautiana na nyinyi kwa sababu ninawafahamu watu ambao wamejenga kwa maandazi na majumba makubwa kabisa. Ila nakubaliana na wewe kwamba tujiridhishe amepika maandazi hayo kwa muda gani, na ndani ya huo muda faida yake ilikuwa shilingi ngapi, na nyumba iliyojengwa ina thamani gani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo tuliona tukiyafuatilia tunaweza tukagundua ukweli ambao ungeweza kumsaidia Bwana Mustafa, lakini na wewe kama mtazamaji wa kipindi hiki ukaweza kuridhika ya kwamba Mustafa ametendewa haki. Sasa wakati tumepanga kufuatilia hivyo, Bwana Mustafa tulimuita ofisini tukamwambia sasa hatua inayofuata ndio hii hapa. Kwa hiyo wakati tunajiandaa kwenda kufuatilia, tukiwa njiani, Bwana Mustafa alituambia ya kwamba tusiende kufuatilia tena kwa sababu tayari yeye ameshapata suluhisho. Sasa tukasema hatuwezi kuishia tu kumsikia kwenye simu akitupigia sisi ya kwamba suluhisho amelipata. Tukaona ni vyema tumlete mbele yako tena, kwa kuwa alikuja akazungumza na Watanzania, akazungumza na wewe kama mdau, akilia kilio cha kuomba msaada kwenye familia yake. Basi leo kama amesema hilo swala ameweza kupata utatuzi, hebu atueleze utatuzi huo ni upi ili tuweze kujiridhisha kwa pamoja. Na wewe ambaye ulikuwa unaona ya kwamba bado Mustafa hajapata haki au hatujamtendea haki, pia uweze kumsikia mwenyewe kwa mdomo wake. Bwana Mustafa, karibu kwa mara nyingine tena.
Asante ndugu mtangazaji.
Kama nilivyosema, sasa wewe umetuambia kwenye simu ya kwamba kuna namna ambavyo umepata mwafaka wa jambo hili. Hebu waeleze watazamaji mwafaka uliofikia wewe ni upi ambao umeona kwamba huhitaji tena msaada kutoka Wanawake Live.
Mimi baada ya kutoka kwenye ofisi, baada ya kwenda kufuatilia tathmini jinsi walivyokuwa wameniambia kuwa watafuatilia kuwa ile nyumba hiyo ina thamani gani ili waendelee. Baada ya kurudi nyumbani, mke wangu aliniita. Akaniambia nisihangaike tena kufuatilia. Yeye hela ni yeye kachukua. Kwa hiyo unaona kama tunahangaika tu bure, hata kama tukienda kwa ndugu yake kwenda kumuuliza jibu ndio hilo hilo. Cha maana nyumba ile niamue kuiuza au niamue kukaa na watoto, tusiendelee tena kufuatilia tena hiyo nyumba, maana atakapoenda kwa ndugu yake, ndugu yake atamwambia hicho hicho, akienda kwa huyo atamwambia hicho hicho, ila ni yeye kashachukua. Kwa hiyo alikuwa anaomba yaishie hapa hapa. Kwa hiyo nyumba ile nichukue, kama nikiamua kuuza, nikiamua kufanya kitu chochote, nichukue hela, yeye ni yeye kachukua. Basi mimi nikabidi niwapigie simu wadau ambao walikuwa wanisaidia na hicho kipindi. Na wao pia wakaona ni afadhali wafike nyumbani ili waje wakaonane naye ili waweze kumueleza zaidi. Kwa hiyo nao ndo wamefika nyumbani hapa kuja kumfuata kwa masuala haya, kuwaulizia haya. Maoni yake aliyoyatoa ni kama hayo hayo hayo. Kasema ndio hivyo, yeye kashaiba, kwa hiyo tusiendelee tena na kipindi, alikuwa anaomba mambo yaishie hapa hapa. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo, kwa kipindi hichi kimenisaidia kwa sababu mpaka yeye kutoa ile kauli yake mdomoni na kusema kweli mimi nimechukua hela. Kwa hiyo nimefarijika na nimekuwa na imani na hicho kilichopo mbele yangu, nikijua nitajitahidi na makosa niliyoyafanya nyuma sintarudia tena. Nitakuwa imara na kuhifadhi hela yangu, na nimeshajua ile nyumba hela yangu ilipotea kwa njia gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba kipindi hichi kiishie hapa, lakini kimenisaidia sana na nawashukuru sana kwa msaada wao mkubwa.
Licha ya kwamba mke wako amekiri kwako na wewe umeridhika kwa sababu wewe ndio ulikuja kulalamika. Kwa hiyo inabidi tukuamini kwamba mke wako kweli amekuambia hayo na wewe ukaridhika, si ndio? Licha ya hivyo, vipi upande wa mahusiano yenu kama familia, ya kwamba wewe ni baba na yeye ni mama na mna watoto? Je, mahusiano yamebaki kama tulivyokuwa tumemaliza? Kwa sababu mara ya mwisho mlipatana mkashikana mikono, au
Baada ya kuona kipindi hakufurahi yeye. Na hata sasa hivi anaponiambia niye kaiba, ananiambia ataondoka aende nyumbani, mimi nibaki na familia yangu na nyumba yangu. Yeye anaomba aende nyumbani akapumzike pamoja na makubaliano hayo aliyosema. Yeye amesema ile akachukua yeye, kwa hiyo alikuwa anaomba aende akapumzike nyumbani kwake, mimi nibaki na watoto wangu na yeye aende kwao akapumzike. Ndio hivyo alikuwa ananiuliza, mimi nikamwambia sasa kwa sababu haya maoni yako mikononi kwa wadau wa kipindi hichi, mpaka tuje tuwasikilize nao tusikie wana maoni gani.
wewe binafsi una maoni gani kutokana na yeye kuamua uamuzi huo kwamba anakuachia nyumba lakini atarudi kwao, maana yake anaachana na wewe au?
Sasa hapo sijajua kwa sababu mimi sijamruhusu aende.
Ila mimi kwa kuwa nilishajua matatizo ya kwangu yalitokana na nini, hiyo yameniridhisha kwenye nafsi. Kwa hiyo masuala mengine nitajua nitafuatilia wapi, kujua kwa suluhisho la hii ndoa yangu itaishia wapi.
Kwa hiyo kwa upande wako unamaanisha ya kwamba tatizo kubwa ambalo lilikuwepo ni swala la ile nyumba kurudi mikononi mwako na kufanya vile utakavyoamua wewe.
Hamna, kwa sababu ya tatizo kubwa kwanza langu mimi, nimepoteza mimi hela nyingi sana na ni kipindi cha nyuma, na sikujua zile zimepotea wapi, na baadhi ya wananchi wanajua tatizo hili lilikuwa limetokea kweli. Lakini sasa nilitaka watu wajue kuwa hili tatizo lilisababishwa na nini. Nilitaka lijue lilisababishwa na nini, na ndio maana yake nilitaka msaada ili niweze kujua. Na kwa sasa hivi nilishajua tatizo hili limetokea lilisababishwa na nini, na kile ambacho kilikuwa kimesababisha ile tatizo kilitaka kuendelea, lakini bado nimekikamata mimi mkononi mwangu. Kwa hiyo ina maana nashukuru Mungu, hicho nilichokipata hicho nitajifunza, kwa sababu kwa kidhibiti hicho nilichokuwa nacho na kitanisaidia mimi pamoja na familia yangu. Kama ni swala la hela, nitajua mimi hela nitaifanya vipi, na yeye akiwa kama ni mama nitajua nitamweka kwenye fungu gani la kwake, hata ingilia tena na mimi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pengine utafanya nini yani kwa sasa? Kitu gani ambacho kiko kwako sasa hivi kilichokufanya wewe mpaka umeridhika, umeona kwamba sasa msaada umeshaupata?
Kilichonifanya mpaka nikaona msaada nimeupata, kwanza kulikuwa kuna hofu kubwa ya kujua ni kwa nini Bwana Mustafa alikuwa na maendeleo haya na yakaporomoka. Kila mtu alikuwa ameweka ulizo. Wengine walisema labda mke kamuibia, wengine wakasema ndio kamuibia, lakini bado hatukupata ufumbuzi. Na mimi katika kusuluhisha jambo hili tulikaa sana na ukoo na familia yake, lakini bado ufumbuzi haukupatikana. Kwa anasema nende mkakae, atakuwa hivi atakuwa hivi, lakini bado nimeona bado ninaendelea tu, nimekuwa kama sugu. Kwa hiyo mimi ndio maana nikatafuta wadau hawa ili waweze kunisaidia. Na katika kunisaidia nimefanikiwa. Yeye mwenyewe amekiri kuwa ni yeye kweli kachukua hela hizo.
Lakini hakukiri kwenye kipindi tulichofanya naye.
Hakukiri katika kipindi tulichofanya naye, lakini ile alivyosikia kuwa tunataka kufuatilia mbele, aliona pia atajulikana zaidi makubwa, ndio akaomba yaishie hapa. Kwa hiyo akaomba yaishie hapa. Kwa hiyo ina maana hata kama mtakapokwenda kule mtaambiwa hivyo, hata kama mtakapoenda kufanya tathmini ya ile nyumba mtagundua kuwa ni yeye kachukua. Kwa hiyo aliomba yaishie hapa, malumbano tena hataki.
Wewe ulimwambia tutafuatiliaje mpaka akafikia hatua ya kuona kwamba akubali yaishi?
Tulimwambia tunataka tuende kwenye ile nyumba tukaifanye tathmini ili tuweze kujua kuwa haya mandazi umetengeneza kwa muda huo ndio yaliyojenga hiyo nyumba, ili tuweze kujua kuwa tathmini ya ile nyumba ndio haya mandazi uliotengeneza kwa muda huo ndio yaliyosababisha kuwa kujenga nyumba kama ile, na kiwanja hicho kuikomboa kwa milioni 1 kwa riba ya shilingi 100,000. Na hawa wadau walipokuja uliwaambia kuwa kiwanja hicho kimekomboa juzi juzi, na tatizo lilitokea labda 2008. Sasa hivi ni 2000 na ngapi, labda na 18, labda na 13. Kwa hiyo kwa kifikiria kuanzia riba ya 100,000 mpaka kuja kufikia huo muda uliosema labda mwaka jana ulikomboa, inaweza ikaonekana kuwa ni hela nyingi sana na kujumlisha na hizo. Kwa hiyo itaweza kuwa ni uongo kuwadanganya wananchi kwa hiyo nyumba imejengwa kwa mandazi. Kwa hiyo ndo maana yake nimeona nimeridhika, kwa sababu nimejua kilichopotea kilipotelea wapi, na watu ambao waliokuwa nyuma yangu kunishangaa na kuweka ulizo, basi wao watakuwa pia wamesharidhika kwa lilitokea wapi. Kwa hiyo hapo palipobaki panatosha kunisaidia mimi pamoja na familia yangu kujua nitakachokipata nitakiweka vipi, nitakacho nikikosa najua kimekosana kwa ajili ya nini. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo.
Labda sasa kwa wale wadau na watazamaji ambao walisisitiza ili jambo lizidi kufuatiliwa, na ndio maana tukaona tuchukue jukumu pia la kuenda sasa kufanya tathmini ya nyumba ili kubaini ukweli zaidi. Unawaambia nini watazamaji ambao wamekuwa ni mchango mkubwa pia katika jambo hili?
Mimi ni kama mimi nawaambia kuwa hii ni changamoto ni kubwa, lakini ni swala la aibu kwa mtu mzima kukubali kitu kama hicho ambacho kilichotokea. Ni kitu cha aibu, yani kutaka kuendelea kuyafuatilia inakuwa ni ngumu, lakini kwa hapo aliposema mpaka hapo wakakubali, basi mimi nimeona yaishie hapo, kwa sababu tutakapozidi kuendelea naona mambo yanazidi kuwa magumu zaidi na tunakuwa tunapoteza muda wa kuendelea kutafuta riziki. Kwa hiyo nikaona ni afadhali yaishie hapo kwa hayo niliyoyapata na kujua ukweli wa hela zangu zimepotelea kwa njia gani, zimepotea kwa njia gani.
Nyumba sasa hivi nani ana maamuzi nayo?
Yeye aliponiambia mimi, yeye amesema sasa hivi hana maamuzi tena na ile nyumba. Mimi ile nyumba ni ya kwangu na watoto wangu. Kwa hiyo nikiamua kuuza, nikiamua kwenda kukaa, yeye amesema yeye ni hela aliyoiba akajenga, kwa hiyo hana maamuzi nayo tena sasa hivi. Kusema ataenda kufuatilia, aseme labda nimeenda kufuatilia ile nyumba wala nini. Ile nyumba amesema amenikabidhi, ni hela yangu aliyochukua akajengea ile nyumba. Kwa hiyo ile nyumba nina maamuzi nayo mimi, hata ifuatilia tena. Niamue kuuza, niamue kukaa na watoto wangu, ni jukumu langu mimi.
Kwa upande wako umeshafanya maamuzi yoyote kwamba utauza au utaishi? Mwanzoni ulikuwa na lengo la kuuza, ulikuwa na nia ya kuuza hiyo nyumba upate mtaji. Sasa mama kama amekubali kukuachia wewe, una mpaka sasa hivi unafikiria kuifanyia nini?
Kwa kuwa jinsi alivyosema kuwa ameshakubali akanikabidhi, nimeridhika, ila nitaangalia sasa mimi na watoto wangu tujue kama tutaweza kufanya biashara tuweze kuibaua ili tuweze kukaa, ili tujue kitakachotokea ni nini tena baadaye.
Kama utauza au la?
Kama nitauza, kwa sababu hofu ya kuuza ilikuwa ni kwamba kwa sababu zile nyaraka alikuwa ameshaenda kuzificha, na huo ujanja aliotumia kwa kujenga kwa simu mpaka kufikia pale pia ulikuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu hata kama ningeenda kushiriki naye pale bila kupitia nyanza kama hizi, baadaye angeweza kuja kuniuza hata nikiwa kwenye hiyo nyumba niuze, au baadaye tungekaa muda Joyce mwenyewe pengine hayupo, baadaye aje twende mahakamani. Kwenda mahakamani, mahakama atasema wewe kiwanja ulinunua milioni 1, yeye nyumba akajenga labda akatumia labda milioni 10 za kwake. Kwa hiyo ina maana wewe urudishie milioni yako, yeye milioni 10 zake achukue. Kwa hiyo ina maana tena nitakuwa nimeshapoteza muda mwingi kama huo niliopoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana yake nilikuwa nataka niweze kujua ukweli uko wapi na niweze nijua je, kama nimedhulumiwa niweze kujua imekuwa vipi. Lakini sasa wadau wao wa hichi kipindi nao pia wamenisaidia, na baadaye ameweza kukubali kukiri yeye mwenyewe ndo kafanya maamuzi kama hayo, na hela yangu ndio kachukua. Kwa hiyo nisihangaike leo kwenda kumuuliza ndugu yake yoyote yule au nini. Kwa ile nyumba yuko miongoni mwangu, na nilivyomuuliza sasa itakuwa vipi, akasema wewe da Joyce muite au wadau waite uwaambie basi tumeshamalizana, yeye amekubali ni alichukua hela tusifuatilie. Kwa hiyo mimi kwa namna hiyo ndo nimeridhika. Kwa hiyo uamuzi wa ile nyumba mimi ndo nitajua sasa hivi. Mimi pia natamani nyumba ya kuishi na familia yangu kwa sababu sina. Kwa hiyo sasa hivi nitajua nitafanya nini ili niweze kutoka kwenye haya matatizo ambayo niliyapata kwa muda mrefu sana, kupotewa na hela zangu nyingi bila kujua zilipotea kwa njia gani. Kwa hiyo wananchi, ndio nilikuwa ninaomba kipindi hichi kiishie hapa, kwa sababu nilichokuwa nakitaka nimekijua.
Au umekipata?
Nimekipata. Kwa hiyo tukiendelea sasa kuchimba tena sana kuendelea ndani tena itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutakuwa tunapoteza muda wa kufanya kazi, tunakuwa bado tunahangaikia hili, tunahangaikia hili, tunahangaikia hili, siku zinapita tu.
Si ndio ushapata ulichotaka ulichokuwa unakitaka?
Ndio. Ndio nishapata nilichokuwa nikitaja kutaka na kujua hiyo hela ilipotea wapi.
Haya, washukuru basi watazamaji hawa, wadau wa kipindi.
Kwa wadau wa kipindi nawashukuru sana kwa maoni yenu mliotoa na changamoto kutaka kujua matatizo yangu yalikuwa yameenda wapi, na mpaka kufikia mpaka hapa nimeshukuru Mungu. Nadhani Mwenyezi Mungu ataweza kunisaidia labda kwa njia yoyote ile ili niweze kuenda kuimalizia hiyo nyumba. Basi nakaa na familia yangu, watoto wangu, nijue nitafanya nini tena na namna ya kuweza kuiweka hiyo hela kuweza isije tena ikapotea au nisije nikalalamika tena niseme oh tena kachukua. Kwa hiyo nilikuwa nimeshukuru sana kwa maoni yenu.
Na wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia unawashauri nini? Aidha wanaume au wanawake, hususan wanaume. Lakini
Wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia hususan kama ni wanaume, nilikuwa naomba wasichukue sheria mkononi. Watafute njia ya kuweza kupata suluhu. Kwa mfano kama mimi nilivyofanya, nilivyoenda, walinielekeza namna ya kuweza kutatua matatizo yangu na nimefanikiwa. Kwa sababu kama mimi ningechukua jukumu la kusema labda nimpige au nimkate, matatizo yangezidi zaidi. Muafaka wa nyumba yangu nisingejua, muafaka wa hela zangu zimepotea nisingejua, ningeambiwa mimi ndo mkatili, nimemjeruhi na kumpiga. Kwa hiyo ina maana naomba watazamaji, hasa wanaume, matatizo yanapotokea kama haya na mkaona mkupata suluhu, kuna nyanja nyingi sana za kuweza kupeleka matatizo haya na wakatatua. Na msione aibu, kwa sababu kama ni mimi ningeona aibu, ningepoteza kila kitu na matatizo yangezidi kuwa mabaya, pengine hata ningepoteza hata uhai wangu. Kwa hiyo ninaomba kwa watazamaji wenzangu, wakiwa ni wanaume, kwa hiyo wajasiri tu, Wasione kama Mustafa kafanya kitu cha ajabu sana kufanya kitu kama hichi. Haya ni maisha tu.
Jamani, mimi nashukuru sana. Mustafa amemaliza vizuri, amemfurahisha kwa sababu anajua kabisa wanaume wengi wanashangaa Mustafa amewezaje kuvaa ujasiri, lakini mwenyewe amesema ni njia aliyotumia ni njia ya busara zaidi kuliko njia ya kuleta maafa na majeraha makubwa katika familia ambayo tunashuhudia kila siku katika kipindi hiki. Basi mimi naomba nishukuru sana sana kabisa. Niwashukuru wadau wa kipindi kwa sababu mmetusaidia sana kutupa mwongozo. Na usisite kwa kweli kuendelea kutupa maoni yako, kwa sababu maoni yako leo yameleta furaha katika maisha ya Mustafa, kitu ambacho amehangaika nacho kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana, 20 na. Lakini leo kupitia kipindi hiki ameweza kupata mwanga kwa kupitia maoni yako. Kwa hiyo na mimi nikushukuru sana, na bila shaka pia umehakikisha ya kwamba maoni unayotuma yaendi bure, hata kama hatujayasoma ukayasikia kwenye kipindi, jua tuliyasoma na tukayafanyia kazi na yakatusaidia kujua tunaendaje ili tuweze kujenga taifa letu, tuweze kujenga familia zetu, tujenge jamii yetu. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mama Mustafa alikataa katakata leo, akaomba asiendelee kuongea tena, lakini ameshamkabidhi mume wake nyumba afanye anavyotaka. Na mimi ningemuomba Mustafa kwamba uepuke sana mafarakano ndani ya familia, na hata mama ajifunze jambo ndani ya hili ya kwamba ni vyema watu mkashirikiana pamoja. Mafarakano sio mazuri, hela zinatafutwa lakini mwisho wa siku zinaachwa hapa. Haina maana kabisa tukaanza kufarakana kwa sababu ya vitu. Kwa hiyo tujifunze, tuweke ushirikiano, na kipindi hiki kimefundisha watu wengi sana. Nina rafiki yangu wa karibu sana ambaye ni mfanyabiashara mwanamke mkubwa tu. Kipindi cha Mustafa kilivyoruka aliniambia umenikosanisha na mme wangu. Kwa nini? Kwa sababu mme wangu amesema mimi sina tofauti na mke wa Mustafa, kwa sababu changu ni changu. Ana biashara zake lakini hamshirikishi mme wake. Kipato kinachopatikana mme wake ajue anafanyia nini. Kwa hiyo mme wake akamwambia we huna tofauti na yule mama. Sasa wanawake wa hivyo jamani ni wengi, na nilisema tuko wengi ambao tuna viwanja, tumejenga, tuna magari, tuna mabiashara na mabiashara ambazo hatuwashirikishi wenzi wetu. Lakini wengine wakasema wanaume ndio wanatusababisha tuwe hivyo, kwa sababu wao asilimia kubwa ya wanaume huwezi kujua biashara zao wanazozifanya. Na ndio maana utashangaa mtu ni tajiri akifariki leo, familia ipe mwaka mmoja, tena mwaka ni mwingi. Siku hizi matanga pale pale, mama umetolewa nje, mali zimebaki za ndugu, hazieleweki zinaenda wapi. Ni kwa sababu mume tangu mapema hakumshirikisha mke wake katika mali hizo. Lakini mama akifariki, kawaida kwa familia nyingi wanaume hawatetereki, kwa sababu unakuta mali zile wanazifahamu. Ni familia chache kama hii ya Mustafa ambayo imetokea analalamikia kwamba wanawake wa aina hii wanaweza kuwa wanaiba mali za familia, wanaweza wakawa wanafanya vitu bila kuambia waume zao. Ila wanaofanya mambo haya sana wenye tabia hizi ni wanaume. Wanafanya mambo makubwa watu hawajui, tena nyumba zao kubwa sana sana michepuko ndio inayojua, lakini michepuko na yenyewe haiwezi kufaidi chochote. Mtu akishaondoka ile familia kubwa ndio inatambulika, lakini kwa kuwa mali huzijui zilipo na zenyewe zinasambaratika. Kwa hiyo tujifunze kitu kikubwa sana kutokana na kipindi hiki cha familia ya Bwana Mustafa. Na wanaoona kwamba Bwana Mustafa amekuja kujidhalilisha, kwa kweli nyie ndio washamba, nyinyi ndio mnaojidhalilisha. Unakufa na tai shingoni, unaacha kutafuta mwafaka, unaishia kumpiga mkeo na kumuumiza na kumjeruhi. Hapo ndio unajiona mwanaume. Mwanaume wa kweli ni Mustafa ambaye ametafuta suluhisho kwa njia sahihi. Hakuja kutafuta kwa Joyce Kiria suluhisho, amekuja kutafuta kwako wewe ambaye ni mdau wa kipindi hiki. Na ndio maana maoni yako tumeyafanyia kazi. Unayejidanganya kwamba Joyce Kiria yeye ndio hakimu ambaye ameenda kuwapatanisha, sio ameenda kuamua kesi, unajidanganya. Hiki kipindi ni cha kwako wewe ambaye unatazama, sio cha kwangu hata siku moja. Kwa hiyo kama ulikuwa na mtazamo huo ubadilishe, alafu kuanzia leo ufikirie kwamba nitasaidiaje hichi kipindi kiendelee kusaidia familia nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza.
Nakushukuru sana. Asanteni wote ambao mmetoa maoni yenu kwenye kipindi hiki, wote ambao mnatazama, endeleeni kutoa changamoto kwenye kipindi, endeleeni kutusapoti ili tuweze kusonga mbele zaidi. Mtazamaji, mwisho kabisa ni washukuru wadhamini wetu. Kama ninavyokuambia, ndio wanaotupa jeuri ya kuwa hapa East Africa TV, ndio wanaokuwezesha wewe kuangalia kipindi hiki cha Joyce Kiria Wanawake Live. Bila wao, ndugu yangu, Wanawake Live hakuna. Kwa hiyo nawashukuru sana mtandao wa Tigo, nawashukuru sana QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, nawashukuru sana watengenezaji wa sabuni za Family Medicated pamoja na watengenezaji wa dawa ya meno, dawa bora kabisa ya Family Dent. Wao ndio ambao wanatupa fursa hii nzuri kabisa, wanatupa joto ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Asante sana, tukutane basi wiki ijayo muda na wakati kama huu tulioanza leo.
Ha mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake, ukatili wa kisaikolojia akilini kwake, kumdhalilisha pia ni vibaya kwake. Elimisha mwanamke, uelimishe jamii. Ukielimisha mwanamke utaelimisha jamii.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent humaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.